Hivi mnajua sisi mashabiki ndio ambao tunasababishaga wasanii wetu waonekane wafanyagi kazi? Yaani sisi ndio huwa tunasababisha kwamba hawa wasanii wetu waonekane wapo tu, wamekaa tu, hawafanyi juhudi zozote za kufika huko mbali kimataifa na vitu kama hivyo. Unakuta sometimes tunawashindanisha na wasanii labda wa Nigeria, wasanii wa South Africa, wasanii sijui wa Ghana huko, tunawashindanisha kwamba oh, fau kama hivi sijui nini, haujafika kimataifa, ukienda nje hujazi na vitu kama hivyo. Yaani sisi huwa tunawashindanisha, lakini tunasahau kwamba hao watu ambao tunawashindanisha nao ni watu ambao tayari wameshatengeneza hiyo misingi, wakati sisi tunatafuta njia ya kufika ambao wapo wao wenyewe waishaipataga njia kitambo na waishafika huko, na sasa hivi wanaendelea kuweka mizizi na kuotesha vitu vingine huko ambapo tayari wameshafika, ambapo sisi ndio tunaanza kutafuta mmoja mmoja ili afike huko anapoelekea. Yaani sisi bado tunajitafuta, lakini unakuta mashabiki bado tunawashindanisha wasanii wa ndani na wasanii hao wa nje kama wa Nigeria na vitu kama hivyo, which is so sawa. Yaani sasa hivi ilitakiwa wasanii wetu sasa wa ndani wakae na kitabu na daftari waanze kujifunza ni kitu gani ambacho wasanii wa Nigeria, wasanii wa South Africa, wasanii sijui wa Ghana huko wanachokifanya, wanachofanya, wanafanya nini ili wa penetrate. Lakini sasa msanii akiamua kutulia ajifunze, mashabiki wanaibuka kusema, wanamponda tena we si mkubwa, unajifunza nini na vitu kama hivyo. Nakumbuka Diamond alivyokuwa London, alihudhuria show ya Chris Brown ambapo Davido pia alipanda kwenye ile show kuperform na Chris Brown. Diamond alikuwepo pale anaangalia ile show. Sio kama ameenda kwa sababu ameenda, ameenda kwa ajili ya kujifunza. Kaenda kwa ajili ya kupata kitu. Si unaelewa vizuri? Kaenda kwenye show ya Rema. Katoka nini picha zile kupiga tu, watu wameanza wewe si mkubwa wewe, whatever whatever, maneno kibao. Which is kwa msanii mwingine ambaye ana moyo mdogo, anaacha kujifunza, anachoka, yani anaona dai imeayusho, ngoja nikaushe nipambanie mziki wangu mwenyewe tu, maisha mengine yaendelee. Akifanya anaonekana anajipendekeza, shobo hizo na vitu kama hivyo, which is alitakiwa afanye hivyo ili apate zile njia, apite hizo njia ambazo wenzake wamepita, afike huko anapoenda, au sio? Shobo ni kitu ambacho kinafaa kwenye mziki. Mimi namsupportiki sana Diamond kwa sababu hiyo. Haogopi kumshobokea mtu. Yaani hilo swala alihofii, yani kukumshobokea. Hilo ni swala alihofii mwamba. Yeye akikuona nini akaona wewe kuna kitu kwake, anakushobokea na hana adui wa milele. Yaani yeye unaweza kuwa adui yake, lakini kwa sababu una impact kwenye maisha yake, atakusogeza karibu na maisha yataendelea, na hela atakupa na kazi zako utaendelea kufanya kama kawaida. Hakasiriki wala nini. Wasanii wetu wa Tanzania sasa inatakiwa wajifunze, wapate kitu. Kwa mfano unakuta wasanii wa Nigeria mpaka wanakuchanganya muda mwingine, wanasema matamasha tofauti ni wakati ni siku moja unakuta mtu kama Tems labda jana alikuwa kwenye yale mashindano ya FIFA Club World Cup ana perform pale. Rema yupo kwenye shows ya Wireless Festival, yuko na kina Drake wana perform, kina Burna Boy. Ni siku moja hiyo, unajua. Hiyo hiyo siku moja unakuta wana perform wote kwa wakati mmoja mpaka wanakuchanganya. Si unaelewa? Kwenye matuzo ya Ballon d'Or huko unakuta Rema ana perform, kwenye tuzo za BET sijui. Oya, mpaka wanakuvuruga, mpaka unashindwa kuelewa anatakiwa tuwaweke kwenye kundi gani, alafu unakuja tunawashindanisha na wasanii wetu wa ndani.
Katika ulimwengu wa burudani na muziki kiujumla, mafanikio ya wasanii hawezi kutenganishwa na nguvu ya mashabiki wake. Hata hivyo bana, hali hii ni tofauti kidogo hapa nyumbani East Africa na Tanzania na mataifa ya Kiswahili, ambapo baadhi ya mashabiki wamekuwa kikwazo badala ya kuwa chachu ya maendeleo kwa wasanii. Ni ukweli usiopingika kwamba wasanii wa Bongo wanapambana sana na wanajitahidi pia kuinua kiwango cha muziki wa Bongo Flava na pia kufanya kolabo za kimataifa, kuhudhuria matamasha makubwa makubwa na pia kusaka maarifa kutoka kwa waliotangulia. Lakini jitihada hizi bana, mara nyingi hukatishwa na maneno ya kejeli, dhihaka na majungu kutoka kwa mashabiki wenyewe. Tofauti na ilivyo kwa nchi za kama vile Nigeria, ambako msanii akiteleza kidogo tu ama akikosea kidogo mashabiki wake husimama naye bila kuyumba. Sisi hapa bwana tunakuwa ndio kwanza kumshusha msanii wetu, wanaficha mafanikio yake kwa kejeli na kusherekea mapungufu yake kwa sauti kubwa kabisa. Hii sio tu imevunja moyo kwa wasanii, bali ni inapunguza hadhi ya muziki wetu kuweza kufika kimataifa. Mfano halisi kabisa ni juzi kati Diamond Platnumz ambaye alichukua muda wake kipindi yupo nje ya nchi kushiriki matamasha ya wasanii wakubwa kama vile Chris Brown na Rema.
Badala ya kuungwa mkono na kusherehekea fursa hiyo ya kipekee, alikumbana matusi ya kejeli. Wengi hawakuelewa kuwa yuko katika harakati za kujifunza, kukuza mtandao wake wa kimataifa na pia kuwakilisha Bongo Flava kwenye majukwaa ya kimataifa. Ni wakati sasa kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava bana kubadilika. Tujifunze kuunga mkono jitihada za wasanii wetu hata wanapokosea, na kama njia ya kuwajenga tu na si kwa kuangusha. Mafanikio ya msanii ni mafanikio ya muziki wetu sisi wote. Tunaunga mkono muziki wa Bongo Flava unaweza kufika mbali zaidi na zaidi ya yote, tunakuwa tumethibitisha kuwa sisi ni sehemu ya suluhisho na sio tatizo. Bana, hii clip ambayo pia unaiona ni clip ya mdau ambaye ameamua kufunguka kabisa kuhusiana na hicho ambacho anahisi kwamba mashabiki wamekuwa ni sehemu ya kudidimiza na kutokomeza muziki wa Bongo Flava badala ya kuukuza. Maoni yako vipi?